Na wakati huyo mbunge alikuwa anasema watu wasmokiwe ndani ya nyumba, bro, tuliona usiku mrefu hapo Rodi. Wakati tulilala, ilibidi tuite polisi watuchunge. There is hotel called Tausi Hotel. Some of us walilala Tausi Hotel, wengine walilala Tourist Hotel, na both of them were attacked. Sasa sisi kenye ilitusaidia, we were being trailed by the youth of Homa Bay, most especially mimi. Wakati tuliingia, tulicheza mchezo, tulienda kwa hoteli tukaangalia nyumba, tukaacha Prado yetu hapo, tukatoka tukaenda kulala mahali hakuna mtu ana expect tunaweza lala hapo. By that night 100 youths walikuja wakaattack the hotel ile tulienda thinking tunalala kwa hiyo hoteli. Secondly, wakaattack hoteli ya pili, wakaattack mpaka hoteli inaitwa Tausi Hotel, iko hapo Rodi Kopany. Asubuhi na mapema, wakati tuliamka, ilibidi hata sisi tuite reinforcement. We called some youths, more than 50 youths, watuchunge plus the police officers. That morning saa 1 asubuhi, wakati kumetoka toka jua, tukatoka tukapitia hii njia ya Ndhiwa. Tulipofika Ndhiwa, tukapatana na magoons wametufungia barabara, hakuna mahali tu. Tukarudishwa na mawe, tukaingia Ruma Park kuenda huko. That's why I respect a woman called Millie Odhiambo. That woman save us, sababu area yake ali make sure hakuna hizo ujinga ya Sangwenya Giva Wanga, hakukukuwa na chochote. Maisha yetu ilikuwa hatarini. Nasikia watu wakisema ati Orenga Chim alikuwa ametoa mapanga kwa boot. Orengo asingefanya hivyo, Orengo sahii angekuwa maiti. Malaya mwingine hapa Nairobi anasema yeye ni Mjaluo, ati Orengo has done nothing. I can assure you people of Kenya, Siaya County is 100% better than Yemen. Hapo sio mahali watu waishi. And I think that is why Wanga was afraid for us to expose his extortionist. Itakuwaje Homa Bay County ndio anyone who is working under county is richer than the President Ruto? Mtu yeyote anafanya kwa kaunti ya Homa Bay ako richer than the president of Tanzania, sababu wanakula mali ya mwananchi, alafu mnakuwa mnaambiwa ati we have been marginalized, ati maendeleo inaendanga Central. Kisii iko wapi? Economy ya Kisii town peke yake it's more plus Homa Bay plus Migori zimeunganishwa pamoja. Ni nini tunauana sisi kwa sisi? It's very unfortunate. Baada ya hapo tukaingia Homa Bay. Tuliingia Homa Bay hata apende asipende, sisi wenyewe tuliingia Homa Bay, lakini Ruto alituma mapolisi. Mimi mwenyewe nilipigwa risasi tatu, zote zikamiss, sababu Mungu ananipenda. Wale watu walikuwa wamehang kwa Prado yetu, most of them walikufa, waliuawa kinyama. Juu unapiga Prado risasi na mtu amehang anaanguka, and then Mjaluo mwenzangu anacheka ati hiyo ndio sasa ni siasa. Siasa ya mama yako ya kuua watu. Raila Amolo Odinga alikampeni hata wakati mtu yeyote asipokubaliana na maono yake, gari yake ndio ilikuwa inapigwa na mawe. Polisi wanakuja na ilikuwa tactical, and that is why I want to call the minister, the PS of insecurity, Ray Omollo. His hand was in this 100%. Unafika polisi wanarusha tear gas ile ya pink and then they are shooting you. And then you want to tell me we have a country? We don't have a country. These are goons that we are having here.